Karibu, tunaendelea na matangazo yetu, na wakati huu ambapo kampeni za uchaguzi zinaendelea, mchakato wa uchaguzi ukiendelea, tunaangalia ushiriki ama ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu katika mchakato mzima, na tumemwalika hapa Hamad Komboza ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Walemavu Tanzania. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na vile vile kwa njia ya mtandao atakapokuwa tayari tutakuwa na Bashir Yakub ambaye ni wakili, kuangalia pia sheria mbalimbali za uchaguzi zimetoa vipi nafasi kwa watu wenye ulemavu kushiriki ama kushirikishwa katika mchakato mzima. Lakini kwanza tuanze na mwenyekiti, unaonaje mchakato mzima unavyokwenda, lakini pia nafasi yenu watu wenye ulemavu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni niwashukuru kwa kuweza kunialika asubuhi ya leo kwa ajili ya kuja kuzungumzia masuala hayo ya kisiasa. Mimi niseme tu ni kweli kwamba mchakato huu wa uchaguzi umeanza muda mrefu tu na sasa hivi ndio tunafikia tamati, kwa maana kwamba sasa tuko kwenye harakati za kampeni za vyama vya siasa. Lakini hatimaye tarehe 29 Oktoba ndio tutakwenda kupiga kura wa Tanzania, tukiwemo na sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niseme tu ushirikishwaji umekuwepo kwa sababu tume INEC, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa muda mrefu imekuwa ikikaa na sisi watu wenye ulemavu katika vikao mbalimbali kuweza kujadiliana juu ya masuala mazima yanayogusa sisi watu wenye ulemavu katika mchakato wa kisiasa. Na niseme tu kwamba mwelekeo ni mzuri, lakini sasa wakati mwingine tunapokuja kwa mfano sasa hivi kwenye swala la hili la kampeni, bado kwetu sisi watu wenye ulemavu nadhani changamoto bado zipo, lakini INEC wao wanasema wao kila mmoja na jukumu lake. Sasa suala la kampeni linakwenda kwenye jukumu la vyama vya siasa kwa sababu wao ndio wanahitaji kura za Watanzania. Kwa hiyo na sisi wenye ulemavu ni wapigaji kura. Kwa hiyo sasa mchakato tuliopo sasa hivi ni juu ya vyama vya siasa kuangalia namna gani vitaweza kutushirikisha sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi kweli tunahitaji serikali makini, serikali ambayo itaingia madarakani ni serikali ambayo itaangalia changamoto mbalimbali za watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa upande mmoja sisi tunawahitaji wao na siasa ambao watakaoshika dola waweze kukidhi mahitaji yetu sisi watu wenye ulemavu. Lakini kwa upande wa pili wao vyama vya siasa vinahitaji kura. Sasa kila mmoja anamtegemea mwenzake. Kwa hiyo sisi nafikiri ni sehemu mbili muhimu sana, kila mmoja aangalie wajibu wake ili angalau mwisho wa siku kila mmoja avune kile ambacho anakiona yeye kitamsaidia huko mbele ya safari.
Ushirikishwaji kupitia vyama hivi sasa vya siasa unauona kwa kiasi gani?
Kwa kweli ushirikishwaji katika vyama vya siasa, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kuweza kutushirikisha, lakini nadhani bado ushirikishwaji ni mdogo, haujakuwa ule mkubwa zaidi, kwa sababu bado changamoto zile ambazo tunazungumzia kila siku, bado vyama vya siasa vilivyo vingi bado havijaweza kuondoa vile vikwazo. Kwa mfano sasa hivi tuzungumzie tu swala la kampeni hile ambazo zinaendelea. Sidhani kama kuna ile hali ya kututambua kwa asilimia 80 au 100 kwamba sasa tunakwenda kwenye kampeni tutaweza kuwashirikisha namna gani watu wenye ulemavu. Mazingira bado hayajawa rafiki kwetu sisi watu wenye ulemavu kushiriki katika hizi kampeni. Mnajua sisi tuna changamoto nyingi tu watu wenye ulemavu. Sasa ile changamoto bila kuondolewa, basi itakuwa ni vigumu sisi kuweza kushiriki kwenye masuala ya kampeni kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri bado pamoja kwamba michakato hii ya kisiasa imekuwa ni endelevu, kwa sababu kila baada ya miaka mitano tunafanya chaguzi zetu za kidemokrasia, lakini bado unaona kila ikifika miaka mitano ikimalizika ikija mingine, bado hali haijakuwa vizuri zaidi kama vile ambavyo sisi tunatarajia iwepo. Kwa sababu kwa mfano kwenye majukwaa ambayo watu sisi wenye ulemavu tunatakiwa twende tukasikilize sera. Kwanza ujongeaji sisi wa kutoka maeneo yetu kufikia maeneo hayo yanayofanyika hizo kampeni, kwetu sisi ni changamoto kutokana na mazingira yetu na hali zetu. Lakini pia kwa wale ambao tunabahatika kufika kwa uchache wetu. Maana nasema tuko wengi, lakini tunaobahatika kufika kwenye hizi sehemu ni wachache, lakini unapofika pia yale mazingira yanakuwa kwa kweli sio rafiki kwa watu wenye ulemavu. Sasa hili nalo bado tunaona ni kikwazo kwetu sisi, na bila hilo kuondolewa, basi nadhani ushiriki wetu katika masuala ya kampeni basi itakuwa kidogo ni shida. Pamoja kwamba nafahamu wakati tunapofika wakati wa uchaguzi wenyewe tarehe 29 hiyo utakapofika, naamini mazingira mara nyingi yanakuwa ni mazuri tu, inakuwa hayana changamoto nyingi zaidi kuliko hizi sasa hivi kwenye wakati wa kampeni.
Naam, tuzungumze na wakili. Karibu sana Bashir Yakub, na pengine tupate mtazamo wa kisheria, hasa sheria za Tanzania zinazungumza nini kuhusiana na haki za ushiriki wa watu wenye ulemavu katika uchaguzi.
Asante.
Naam, karibu sana.
Kimsingi kama ilivyo kwa watu wote, ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeeleza vizuri kuhusiana na suala la haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo kama ilivyo kwa watu wote ni kwamba walemavu wana haki ya kuchagua, lakini pia wana haki ya kuchaguliwa. Kumekuwa kuna miongozo mbalimbali ambayo imekuwa ikiingizwa kwenye kanuni kuhusiana na watu wenye ulemavu, hasa wanapokuwa wanafanya marekebisho kwenye sheria za uchaguzi, na wakati mwingine hata wakati uchaguzi unapokuwa umeanza, Tume ya Uchaguzi imekuwa ikitoa miongozo mbalimbali kuhusiana na haya masuala ya walemavu, japokuwa miongozo hiyo imekuwa haifuatwi sana. Ukiangalia Tume ya Uchaguzi mara nyingi sana imekuwa ikifuata zile sheria ambazo zinahusiana na vyama kwa vyama, hizo imekuwa ikizifuatilia na imekuwa ikizitekeleza. Tokea chama kikavunja hizo kanuni zinazoelezea mahusiano ya vyama kwa vyama, wamekuwa wakali sana. Kwa mfano kwenye masuala ya lugha za matusi, kuzungumzia kashfa, hivyo vitu wamekuwa wakifuatilia sana, na ikiwa chama chochote kwenye majukwaa au sehemu yoyote ile ikizungumza kashfa au maneno mabaya ambayo mafai, kimekuwa kichukuliwa hatua. Lakini hizi kanuni ambazo zinahusiana na masuala ya walemavu wamekuwa hawazifanyii sana utekelezaji, japo kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba wamekuwa wakijitahidi kwa namna moja ama nyingine, na wanaanzia kwenye kulinda maisha yao. Umekuwa ukiona kwamba mara nyingi katika kipindi cha uchaguzi kumekuwa kuna mauaji ya watu wenye ulemavu, hasa ndugu zetu albino hao. Kwa hiyo utaona kwamba serikali imekuwa mara nyingi ikiziwezesha asasi za kiraia kuhakikisha kwamba hasa kipindi cha uchaguzi haya mambo hayatokei, lakini pia polisi wamekuwa wakiwa makini sana katika kipindi hiki na wamekuwa wakipata msukumo kutoka Tume ya Uchaguzi kwamba hasa kwa kipindi cha uchaguzi hiki kusiwe kunatokea tokea haya mauaji ambayo yanahusiana na ndugu zetu albino, kwa sababu yamekuwa yakinasibishwa sana imani za kishirikina pamoja na masuala ya uchaguzi. Lakini ukiachana na hilo, ndio
Naam, endelea.
okay, sawa. Kwa hiyo kuwa kuna namna, kwa namna moja ama nyingine kulikuwa kumetungwa miongozo hii ambayo inaweza ikaongoza watu wenye ulemavu. Kwa mfano utakuwa una uliopita kulikuwa kuna miongozo ile ile ya kusema kwamba wakati wa uchaguzi unapokuwa unafika, hata wakati wa kipindi cha kupiga kura, kuna miongozo ambayo inatoka Tume ya Uchaguzi ambayo imekuwa ikielezea namna gani watu wenye ulemavu wataweza kushiriki katika uchaguzi. Kwa mfano walikuwa miongozo ilikuwa ikisema kwamba inapokuwa tunapo kwenye ile mistari ya kupigia kura, miongozo ya uchaguzi imekuwa ikiwaelekeza wale wanaosimamia uchaguzi kuanzia walinzi kuja maafisa wote wa uchaguzi wanaokuwa kwenye ile eneo kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapewa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanalifikia sanduku la kura. Kwa hiyo ikiwa ni kwenye mstari na kuna mtu mwenye ulemavu, kanuni na miongozo ya uchaguzi inasema kwamba lazima atolewe mtu mwenye ulemavu kwanza, atangulizwe mbele aweze kutekeleza haki yake ya kuchagua, alafu watu wengine waweze kufuata. Lakini pia kumekuwa kuna miongozo kuhusiana na watu ambao wasioona na wale wasiosikia. Sheria imekuwa ikieleza vizuri ni namna gani wanaweza wakashiriki kupiga kura, lakini pia waje na akina nani ambao watawasaidia katika kuhakikisha kwamba wanapiga kura na kutekeleza haki zao za msingi za kupiga kura. Na hata kwenye makampeni nakumbuka mwaka ilikuwa ile uchaguzi wa mwaka 2020 kulikuwa kuna mwongozo kabisa unaeleza vizuri kwamba wagombea Wanatakiwa kwamba wanapokuwa kwenye majukwaa at least wawe na watu ambao wanaweza kutafsiri lugha za alama kama mnavyofanya kwenye TV mnapokuwa mnafanya taarifa ya habari, kwamba wagombea, na walisema kwamba at least haitawezekana kwamba kila mbunge au kila diwani kata yake au katika jimbo lake ataweza kupata huyu mtu wa lugha ya alama au lugha ya ishara, lakini wakisema at least kwa wagombea wa urais ambao at least ni wachache, kila mmoja aweze kutembea naye mtu wa lugha ya ishara ambaye atakuwa kwenye kampeni atakuwa anaeleza sera zake, lakini kuna wenzetu ambao hawawezi kusikia, ila wanaweza wakaona, wanaweza wakawa na uwezo wa kufanyaje, wa kuangalia hii lugha ya ishara na kuweza kuelewa. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vya namna, lakini ukitazama kampeni zote mimi sikuweza kuona hicho kitu, japokuwa kwenye kanuni kilikuwemo, lakini sikuweza kukiona. Sikuona mgombea yoyote wa chama tawala au chama cha upinzani, sikuona mgombea yoyote wa urais akitembea na watu wa lugha ya alama. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa kama alivyosema ndugu yetu hapo, vipo baadhi ya vitu, lakini vimekuwa havitekelezwi sana, ila vipo na miongozo imekuwa ikitolewa kuhusiana na watu wenye ulemavu.
Naam. Naam, tutarejea kwako wakili, na pengine kwako mwenyekiti, unaona kuna changamoto gani hasa ama mambo gani ambayo unadhani yanakuwa yanakwamisha ushiriki wa kikamilifu hasa wa watu wenye ulemavu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kama nilivyosema awali kwamba ni kweli kwamba changamoto zetu sisi ni nyingi, lakini tunapozungumzia swala hili la uchaguzi na hasa pengine nizungumzie kipindi hiki ambacho ni cha kampeni. Tuache michakato ambayo ilikwishaanza huko nyuma mpaka tunafikia sasa hivi. Kama nilivyosema, kutoka eneo lako ulipo wewe mtu mwenye ulemavu mpaka kufika lile eneo la kwenda kusikiliza sera zinazotolewa na vyama, hapo kuna gharama. Kwamba sasa wewe mwenyewe sasa kwa utashi wako uangalie namna gani utakaweza kufika kwenye eneo hilo la kampeni ili uweze kusikiliza sera. Lakini yale mazingira pia, unajua ulemavu una changamoto zake. Mimi natembelea magongo, huyu anatembelea wheelchair, huyu ni mwenye albino, huyu mtu haoni, umeelewa, huyu mtu ni kiziwi. Kwa hiyo yale mahitaji ya msingi ambayo kila mmoja anatakiwa yapate amekuwa ni kidogo ni kikwazo. Kama alivyozungumza hapa wakili, mnaandaa jukwaa la kampeni, mazingira ya mtu mwenye ulemavu ambaye anatumia baskeli au anatumia magongo, unaweka ngazi kiasi kwamba mtu ukiweka ngazi tayari ushamwekea kikwazo mtu mwenye ulemavu anayetembelea wheelchair au anatembelea magongo. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ni kimoja. Lakini pia kama alivyozungumza wakili, pia viziwi wanahitaji wakalimani. Sasa leo kampeni zinafanyika, hakuna wakalimani wa lugha ya alama. Unategemea mtu ambaye ni kiziwi atasikia nini kile ambacho yeye alitakiwa akisikie ili mwisho wa siku afanye maamuzi. Umeelewa? Lakini mazingira pia wenzetu wenye albino, albino huwezi kumweka kwenye jua. Unaona, kwa hiyo lazima mazingira yawe wezeshi, ya mazingira yawe rafiki. Unaona, kwa hiyo hayo yote ni mjumuisho wa vikwazo ambavyo vinatakiwa viondolewe. Ndio maana tusema jukumu hili sasa ni la vyama vya siasa. Maana yake kama hawakutengeneza miundombinu rafiki kwetu sisi watu wenye ulemavu kufika hayo maeneo, maana yake wanatuambia kwamba hawahitaji kura za watu wenye ulemavu. Na kama hawahitaji kura za watu wenye ulemavu, maana yake na sisi pia hatuwezi kuwahitaji wao, kwa sababu wanashindwa kutekeleza majukumu yao. Yale ambayo sisi tunaona ni ya msingi waweze kutufanyia, kwa sababu unajua siasa ni maisha. Kwamba unachagua kiongozi au unachagua viongozi kwa lengo au madhumuni kwamba watakidhi yale mahitaji yako, kutatua kero na changamoto ambazo wewe zinakukabili. Sasa kama hicho kinashindikana, maana yake sasa hakuna faida ya kukipigia kura hicho chama na hata kwenda kusikiliza hizo sera, kwa sababu sera ndio zinatupelekea sisi kuja kufanya maamuzi sahihi. Sasa wewe unatengeneza mazingira magumu, unatengeneza mazingira mazito kama alivyozungumza hayo, unatukwamisha sisi kwenda pale. Sasa mimi nadhani kungekuwa na mfumo. Mimi siwezi kuwafundisha au kwa sababu sisi ninavyosema sisi ni wahitaji wao, ili wao tuwachague kutokana na sera zao, hatimaye mwisho wa siku yale matarajio yetu yaweze kukidhiwa na wao. Lakini ili hilo liweze kutimia, na wao wanahitaji kura zetu sisi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo wao wenyewe waangalie ni utaratibu gani Ambao wataweza kutushirikisha sisi kwa ukamilifu ili tupate nafasi ya kwenda kuwachagua. Sasa kama hayo yanakosekana hayo, maana yake tunaweza tukasema bado sisi watu wenye ulemavu hatujapewa ile haki yetu ya msingi. Kama alivyosema Mheshimiwa Wakili hapo, yanatajwa tu kinadharia, mambo mazuri, lakini mwisho wa siku utekelezaji wake unakuwa haupo.
Sasa umezungumzia kusema kwamba ni jukumu la vyama vya siasa, lakini kumekuwa na hoja kwamba vyama vya siasa vimekuwa na hali mbaya ya kiuchumi kupata fedha za kugharamia kampeni zao, lakini pia hata hiyo miundombinu unayozungumza ya kuwawezesha nyinyi pia na yenyewe inahitaji fedha. Nadhani vyama vya siasa peke yake vinaweza kurahisisha hilo jukumu na kuwafanya nyinyi mkapata kile ambacho mnahitaji.
Asante sana ndugu mwandishi, kwa kweli narudia pale pale, ni kweli kwamba mchakato una gharama, lakini wewe si unahitaji. Ukishakuwa unahitaji, basi sasa wewe ni lazima utengeneze mazingira mazuri ya kuweza kukipata kile ambacho wewe unakihitaji. Mimi nadhani vyama vya siasa vyote vinapata ruzuku, vyote vinapata ruzuku. Sidhani kama vyama vya siasa vinaendeshwa bila ya ruzuku, kwa sababu ruzuku ndiyo inaendesha mambo. Hata kwenye vyama vyetu hivi vya watu wenye ulemavu, yani bila kuwa na fedha, kwa kweli uongozi wako utakuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo hata vyama vyetu sisi kwa kweli tunaviendesha katika mazingira magumu sana tu, tunajua sisi wenyewe yani, si umeelewa eh? Lakini na vyama vya siasa, narudia tena, wanapata ruzuku tena kubwa kuliko ruzuku ambazo sisi tunazipa. Bahati nzuri vyama vyetu vimeanza kupata, huu ni mwaka wa pili sasa serikali inatoa ruzuku. Tunaishukuru serikali kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa kutoa ruzuku kwa vyama vya watu wenye ulemavu ili tuweze kujiendesha. Lakini ni ukweli kwamba ruzuku yenyewe ukiipigia mahesabu bado haikidhi. Yaani ruzuku tunazopewa bado haikidhi. Kuna haja ya serikali kuongeza hizo ruzuku ili vyama viweze kujiendesha kwa ukamilifu. Lakini tunashukuru kwa kidogo tunachokipata, angalau tunasogea mbele. Lakini vyama vya siasa, narudia tena, vinapata ruzuku tena kubwa tu, lakini pia vyama vya siasa vina wanachama, wanachama wake wanachangia kwa kiasi kikubwa. Tunaona hapa juzi hapa Chama cha Mapinduzi kimefanya mkutano nini, harambee yake ya kuchangisha, watu wamepata fedha nyingi tu na nini yani, sawa eh? Na vyama vingine pia najua wana utaratibu wao wa kupata fedha. Kwa hiyo unaponiambia kwamba vyama vya siasa ni kweli nakubali vinahitaji fedha, lakini sidhani kwamba kwa kundi letu sisi hili la watu wenye ulemavu vinashindwa kwamba kusema kwamba hii ruzuku ambayo tunaipata basi tuielekeze kwa watu wenye ulemavu ili tuweze kushiriki kwa ukamilifu. Kuna fikiri ni utashi tu wa vyama vya siasa. Maana unajua siku zote mimi nasema sisi watu wenye ulemavu tunapata shida, tunapata matatizo kwa sababu hatujapata watu ambao kwa kweli kwa dhati kabisa ule utashi wao unaotoka ndani ya moyo kwamba hili kundi la watu wenye ulemavu linahitaji kuangaliwa kwa namna ya kipekee kabisa. Mimi huwa najiuliza siku zote yani hivi unajua kwanza Watanzania sisi ni watu wakarimu sana. Yaani Mungu ametuumba tu kiukarimu. Nadhani toka mababu zetu kuna nini, imekuwa ni nchi ya amani, nchi ya utulivu kwa sababu ya upendo na ukarimu wa Watanzania. Lakini hivi mtu anajisikiaje? Hivi Watanzania ambao si watu wenye ulemavu wanajisikiaje wanapomuona mtu mwenye ulemavu anapata shida na wao wapo? Hivi kweli inaingia akilini kweli? Kwamba mtu anahitaji pengine baskeli inapata 500,000, 600,000, lakini mtu anatambaa. Hivi kweli mtu wenzetu wenye wanahitaji skin lotion, si umeelewa? Wenzetu wasiona wanahitaji fimbo zile white cane. Yani kuna mahitaji, yani Watanzania milioni zaidi ya 60 tunashindwa kweli kukidhi hili kundi la watu wenye ulemavu. Kweli mimi nakataa. Kwa kweli mimi nasema nakataa. Kwa hiyo mimi nafikiri mifumo tu haijakaa vizuri, lakini hakuna sababu kwa sisi watu wenye ulemavu tupate shida ya aina yoyote ile kabisa.
Sasa hebu tumuulize pia wakili Yakub, jukumu la kutengeneza miundombinu kisheria, jukumu la kutengeneza miundombinu wezeshi kwa watu wenye ulemavu ni la vyama vya siasa ama ni la taasisi nyingine ambazo zinahusika kwenye uchaguzi? Yakub, kama unatusikia.
Ni jukumu la serikali moja kwa moja, kwa sababu ukumbuke kwamba serikali ndiyo mlezi wa uchaguzi. Serikali ndiyo msimamizi wa uchaguzi, lakini pia ndiyo mlezi wa uchaguzi. Kwa hiyo yeye anawajibika moja kwa moja na watu wa aina yote kuhakikisha kwamba wanapata vitu vinavyowezesha, kwa sababu kama uchaguzi wa kawaida anayewezesha ni nani?
Nani anatengeneza masanduku? Nani anatengeneza, nani anaandaa vituo? Nani analipa wasimamizi? Nani anasafirisha kura? Nani anahesabu? Kwanza ni serikali. Kwa hiyo pia hata watu wenye ulemavu suala lao la kwamba haki zao, mahitaji yao, yale yote ambayo wanatakiwa kupiga kura, kuanzia maandalizi ya kura, kampeni na kila kitu yako mikononi mwa serikali. Kwa hiyo serikali ndio inatakiwa yafanye, na tunatakiwa kuelewa kwamba swala lote la haki huwa haliji siku moja. Haki zote, tafuta haki zote, soma historia za haki zote ambazo zimeweza kupatikana, huwa haziji siku moja. Hata hii haki ya kupiga kura ambayo tunapiga kura watu wote haikuja siku moja, ni kitu ambacho kimekuja watu. Mnakumbuka nyinyi zamani kuanzia miaka 60 kwa tunapigaje kura, tukaja miaka 64 tunapigaje kura, tukaja miaka 67 ilikuwaje, mpaka mwaka 95 vyama vingi, utaratibu wa kupiga kura inakwenda inakwenda inakwenda. Kwa hiyo haki yote ambayo unaiona mtu anaipata yote ile huwa haiji siku moja, huwa ni mchakato, lakini mchakato huo huwa hauji mpaka kwa msukumo mkubwa. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba watu wenye ulemavu lazima watambue kwamba kadri siku zinavyokwenda haki zao moja moja inakuwa inazidi kuzingatiwa na wanazidi kuzipata, lakini haiwezi kuja, lazima wazidi kupiga kelele. Wanatakiwa wapige kelele na wanatakiwa waweke msukumo. Kadri msukumo unapozidi kuwa mkubwa ndivyo haki zinavyozidi kupatikana. Uchaguzi huu zitapatikana haki hizi, uchaguzi unaofuata utapatikana haki hizi, zitaongezeka, uchaguzi unaokuja mpaka huko tunapokuja mbele, kuna siku watakuta wameshapata karibia haki zao zote ambazo wanazihitaji. Lakini pia nimekuwa nikiona kwamba huwa kuna zile nafasi za viti maalum kwa wabunge wa kusimamia ama kuwa wawakilishi wa watu wenye ulemavu. Sidhani kama wanafanya kazi yao vizuri. Mimi nadhani pia wanatakiwa kuangalia ni namna gani ambavyo hao watu wanafanya kazi zao. Siwaoni mara kwa mara wakifanya vipindi kama hivi kwenye maredio kuhimiza, kufanya serious, kuonyesha kwamba hao watu kweli wanawakilisha watu wenye ulemavu na wako serious, wanahitaji kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo mimi nadhani pia wanatakiwa wadili na viongozi wao, hasa wale wa bunge, kwa sababu bunge ndio sauti ya taifa, ndio inaweza kutekelezwa. Na leo tunapoongelea uchaguzi kule bungeni, sheria ndizo zinakotungwa.
Okay.
Kwa hiyo msukumo ukianzia kule, maanake watu wenye ulemavu wanaweza wakapata haki zao nyingi kwa muda ambao unastahili na kwa namna ambavyo wanastahili. Kwa hiyo mimi nadhani na kule wana wabunge wao ambao ni wawakilishi, wahakikishe kwamba hao wabunge wanawashughulisha. Lakini pia nadhani hao wabunge wenyewe wao ndio wanawapigia kura. Wanawapigia kura wanafanya nini? Wanawasaidiaje? Wanafanya vikao vingapi kama hivi kupitia kwenye vyombo vya habari kuhakikisha kwamba wanaweka msukumo mkubwa kwa serikali kuhakikisha kwamba inawapa haki zao hasa katika kipindi cha uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo pia kwa upande wao ya kuangalia, lakini hasa hasa ambayo inahusu ni swala la msukumo na hasa kuanzia kwa viongozi wao. Wewe ukiteuliwa kwamba ni mbunge wa viti maalum ambaye unasimamia walemavu, ambao unawakilisha walemavu, halafu ukaenda kuunga mkono, wewe kazi yako ni kuunga tu mkono, kwa kweli unakuwa hujawasaidia ndugu zetu, na mwisho wa siku ndio hivi kama anavyosema kiongozi hapo kwamba mimi kweli mtu akiniambia kama alivyosema kwamba ninashindwa kupata hizi haki zao ambazo wanastahili, mimi siamini katika hilo jambo, siamini katika hilo jambo hata kidogo. Ni kundi dogo sana. Sidhani kama ni watu, sisi tu karibia watu milioni 60 ulemavu inaweza ikafika hata watu milioni 3. Sidhani kama unaweza ukafika huko, sina dalili sawa sawa. Lakini nadhani ni kundi dogo ambalo kweli tukiweka nia ya dhati kwamba wanahitaji kusaidiwa kuanzia serikalini, kuanzia bungeni na kila sehemu, wanaweza kusaidiwa. Lakini pia lazima usahau kwamba kila mtu ni mlemavu mtarajiwa. Sisi wote ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo leo hii unaweza ukawa unalichukua njia kawaida, lakini kesho hata hapa tunapoongea naweza nikatoka hapa kesho ukakuta na mimi nimeshaingia kwenye hicho chama. Huwezi ukajua, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nadhani watu ambao tunatakiwa kuangalia kwa namna ambavyo inawezekana, na pia ni kundi dogo ambalo serikali ikiamua kwamba hawa watu waweze kupata yale ambayo wanahitaji, si jambo ambalo linashindikana, japo tunasema, lakini at least kwa 70% changamoto zao zinaweza zikapunguzwa wakiamua wanaweka dhati.
Sasa.
Kwa mfano, nikutolea mfano wa jambo moja tu. Angalia kampeni sasa hivi zinaendelea. Nataka kuniambia kila mgombea urais anashindwa kumlipa mtu wa lugha ya alama akawa anakaa naye kwenye kampeni anatafsiri. Kwa kwanza na hilo tu ambalo ni dogo. Lugha ya ishara akawa anatembea naye mgombea urais mmoja. Tusianze na wabunge, kwa sababu tukisema kila jimbo ama kila kata ya udiwani pengine tutasema gharama itakuwa ni kubwa. Lakini tuongelee kila mgombea urais atembee na mtu wa lugha ya alama mmoja tu au anamlipa kwa siku 30 za kampeni, ni jambo ambalo linashindikana? Sidhani kama ni jambo ambalo linashindikana. Kwa hiyo ni swala la utashi wakati mwingine, lakini na msukumo kutoka kwao unahitajika ili kuweza kuweka mambo yao vizuri na kuweza kupata haki zao. Lakini nikumbushe pia kama nilivyosema kwamba swala la haki ni swala endelevu, haliji siku moja. Haki zote unazoziona, haki ya kuishi, haki ya kuongea, haki ya habari, na nyinyi wanahabari mnajua mna haki zenu zinakuja. Ni kitu ambacho kinakuja kwa hatua. Huwezi ukapata haki kwa siku moja au kwa muongo mmoja kwa kila fulani. Ni muda, msukumo unakuja, msukumo unakuja, msukumo unakuja. Kila msukumo unapokuja haki zinapatikana kadhaa. Msukumo mwingine unapokuja inapatikana haki kadhaa, msukumo mwingine unapokuja inapatikana haki kadhaa, mpaka huko baadaye unaweza ukakuta haki zako at least kwa asilimia kubwa 90 umeshaanza kupata hizo haki.
Naam, wakili, shukran sana. Mwenyekiti, unaona utayari labda pia hasa kwa upande wenu katika ushiriki wa nafasi mbalimbali hizi za uongozi? Amegusia mathalan kuna nafasi hizi za viti maalum kwa wanawake na makundi maalum.
Asante sana ndugu mwandishi. Ni kweli kwamba huo utaratibu upo wa kushiriki kwenye masuala ya kisiasa, kwa mfano hivyo viti maalum, lakini niseme hivyo viti maalum ni kwa ajili ya wanawake. Sisi wanaume hakuna viti maalum.
Lakini wapo wanaoshiriki ambao mnawaongezea pia kama ni uwezo ama elimu kwao.
Ushiriki upo, ndio maana sema kwa mfano katika mchakato huu ambao umemalizika, sawa, tumepata waheshimiwa wanne ambao ni wenye ulemavu. Sasa hebu angalia wingi wa wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani ni zaidi ya 280 kitu kama hivi. Wawakilishi wetu wenye ulemavu hawa wanawake ni wanne, mmoja kutoka Zanzibar na watatu kutoka huku bara. Kweli wanakidhi? Wanakidhi kweli. Kwa hiyo bado uwakilishi wetu sisi bungeni bado ni mdogo. Kunahitaji namna nyingine ya mfumo kuhakikisha kwamba na sisi tunapata ongezeko la waheshimiwa wabunge ambao watakwenda bungeni kuweza sisi kwenda kututetea kule. Lakini watatu kwa kweli hawajitoshelezi, ni wachache mno. Lakini pia mimi nimekuwa nasema kila siku na sidhani kama kuna mtu pengine ataweza kunibadilisha, kwa sababu siku zote ukweli unabaki kwa ukweli, lakini inawezekana labda nakosea. Hawa pia hawa ambao wapo hao wanne hawa wanakwenda kule kwa tiketi ya vyama vya siasa, hawatokani na utashi wetu sisi wenye ulemavu. Sisi tunahitaji kuwa na jimbo letu. Sisi tukae wenyewe watu wenye ulemavu, tuchaguane wenyewe, tupate mwakilishi wetu au wawakilishi wetu wakatuwakilishe bungeni. Maana yake hawa sasa ndio watakuwa ni wabunge wa watu wenye ulemavu, lakini bila kupitia ndio nasema kuwe na jimbo.
Bila kupitia vyama vya siasa.
Yani unajua ile jambo la kisheria. Nafikiri mwanasheria wakili anaweza akatusaidia. Ni swala la kikatiba. Unaona kwamba ili uingie kwenye siasa ni lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Lakini sisi kama wenye ulemavu pia iwe ni yani katiba itukubalie sisi tuwe na jimbo letu, tuchaguane. Hawa wanaokwenda sasa hivi ni wenzetu wenye ulemavu. Tunashukuru. Inapofika masuala ya watu wenye ulemavu wanatusemea. Lakini kwanza ni chama cha siasa kilichompeleka. Ulemavu unakuja namba mbili kwa sababu na yeye ni mtu mwenye ulemavu. Haiwezekani jambo lizungumzwe bungeni linalomgusa mtu mwenye ulemavu na yeye anyamaze, atalizungumza. Lakini sisi tunataka anayekwenda kule iwe ulemavu kwanza, alafu chama inakuja namba mbili. Au huyu mtu anayekwenda pale awe pasee kwamba huyu anawakilisha watu wenye ulemavu, na hii ndio iwe hoja yake, tofauti na ilivyo hivi sasa
Kwa hiyo mnaomba watu wenye ulemavu hiyo ni jimbo la uchaguzi.
kabisa. Na hili tumelizungumza muda mrefu na tutaendelea kulizungumza.
Sasa hapo si mtapata mbunge mmoja au mnataka wawe majimbo zaidi ya moja?
Ndio nachosema sasa, ndio kuweko tuna mfumo kwamba kama hawa wanne tunasema hawatoshi, kama atapatikana huyo mwakilishi wetu mmoja wa kuwakilisha kundi kubwa hili la watu wenye ulemavu, bado pia atakuwa hatoshi. Mheshimiwa Rais pia ana nafasi zake 10 za uteuzi. Ana nafasi 10. Sasa pia Mheshimiwa Rais aangalie, ukiachia hawa wanne ambao tayari wameshaingia na bado hatujawa na jimbo letu sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia anayo uwezo na anayo nafasi ya kutuongezea pale katika nafasi zake 10, lakini sasa zile Mheshimiwa Rais hazimfungi.
Yani ni utashi wake yeye mwenyewe. Anaweza pia asiteue mtu yote mwenye ulemavu, lakini tunamsihi, tunamrai kwa sababu bado nafasi anayo Mheshimiwa Rais atakayechaguliwa, basi ahakikishe kwamba na sisi tunapata hiyo nafasi ya kuweza kuteuliwa katika hizo nafasi zake 10.
Sasa kwa kumalizia, Yakub, ni nafasi zipi za kisheria ambazo unadhani zinatakiwa zizibwe ili kukidhi mahitaji ya watu wenye ulemavu kwenye uchaguzi?
Kitu kikubwa ambacho mimi nakiona ambacho kinaweza kikawasaidia ni kwanza, ambalo ni muhimu sana, hao wawakilishi wao wa bunge watokane na wao wenyewe. Yaani mtu akienda kuwakilisha kundi maalum la watu wenye ulemavu ahakikishe kwamba anatoka katika kundi la watu wenye ulemavu, kwa sababu unakuta kwamba ile nafasi zilizopo za watu wenye ulemavu ambazo zinaenda bungeni, na unajua bungeni ndio kuna kila kitu, hazitoki kwa watu wenye ulemavu wenyewe. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anapitia katika channel za kisiasa, channel za vyama, channel za kutengeneza mazingira mpaka anakuwa mbunge, lakini hachaguliwi ama hateuliwi na watu wenye ulemavu wenyewe. Kwa hiyo tukipata watu ambao wanatokana na watu wenye ulemavu wenyewe, mimi nadhani itawasaidia sana, kama ambavyo nilikuwa nasema kwamba wawe na jimbo lao la uchaguzi, wewe itaitwa jimbo au itaitwa namna yoyote, lakini waweke utaratibu ambao mtu mwenye ulemavu au mwakilishi watu wenye ulemavu anatokana na wao watu wenyewe, wampigie kura, wamchague, alafu wao ndio wampeleke kura, alafu pia maanake ndio watakuwa na mamlaka ya kumwajibisha. Hiyo itasaidia sana. Kitu kingine nimesikia anazungumzia swala la kwamba wako wachache bungeni na hivyo inanilei sana, hawapati haki zao sana kwa sababu wako wachache bungeni. Mimi nataka kuambia kitu kimoja, mimi hilo sikubaliana nalo. Bungeni anaweza akawa ni mtu mmoja tu peke yake, lakini namna gani anashiriki vile vikao na namna gani anasukuma ajenda, hilo ndio kitu ambacho kinamata. Mambo yote ambayo unaona yametokea katika nchi, hizi ajenda zote za kisiasa ambazo zimekuwa zikisukumwa, unaziona watu kuibua makashifa bungeni, watu kuleta ajenda nzuri nzuri za maendeleo, ajenda za kiuchumi, ajenda za kisiasa, ajenda za kijamii. Sio kwamba bungeni zimekuwa zimeletwa na wabunge wawili ama watatu ama wanne. Hapana, ni mtu mmoja anasimama na hoja yake nzuri, anaijenga hoja, anaiwakilisha vizuri, alafu ile hoja inaweza kupita, anaipigia kelele na inaweza kupita.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo bungeni haimati kwamba mko wangapi. Hata majimbo, kwa mfano watu 700,000, 300,000, 200,000, 100,000, lakini sinawakilishwa na mtu mmoja.
Ndio, ndio.
Lakini huyu mtu mmoja kama ni mzuri anaweza akasukuma ajenda, ajenda inaweza ikaenda.
Sasa.
Kwa hiyo mimi nadhani wao, kama nilivyokuambia kwamba kuna shida sana kwenye swala la uongozi wao.
Sasa.
Hata huko bungeni wabunge wao sana wakisukuma sana ajenda kama ambavyo vile inastahili. Mimi nadhani kwamba yule mtu kama anaweza kaa anatokana katika mfumo wao, anatoka katika chaneli zao, labda yeye ndiye anateuliwa na anachaguliwa na wao watu wenye ulemavu, anaweza kaa na nguvu zaidi, lakini pia apatikane mtu ambaye ni vibrant, tunasema political vibrant, mtu ambaye akizungumza unasema yes, kweli mtu amezungumza, lakini anasukuma ajenda kweli, asiende tu kwa sababu ya maslahi ya kisiasa ama kwenye channel za vyama vya siasa ambazo zimemtengeneza, anakuwa hasaidii sana kwa upande wao.
Nashukuru. Sasa. Sasa.
Kitu kingine ni kwamba mimi nadhani wana vyama vingi watu wenye ulemavu washirikiane, wajenge vyama vyao.
Sasa Bashiru, tunakushukuru. Tunakushukuru sana Bashiru.
Yes,
Tunakushukuru sana muda au kwa upande wetu. Asante sana kwa mchango wako na ushukuru kwa hicho ambacho umependekeza hapo.
asante.
Na asante pia mwenyekiti kwa kuzungumza nasi. Ni Komboza huyo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu Tanzania, Hamad Komboza. Lakini pia tulikuwa tunazungumza na Bashir Yakub.